Katika maombi ambayo adui zangu wamepigwa ni mfungo huu. Yaani imefikia point mpaka namuogopa Mungu, namwambia Mungu, hizi kweli umesema kwamba vita sio vyetu.
Nashukuru Mungu amenikutanisha na nyinyi, nimeweza kurudi na kuendelea kuomba.
Amen. Piga makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo kwa kile kipindi nilichokuwa ninapitia, nikasema kwa nini Mungu amenikutanisha na hawa watu.
Yesu ni mzuri sana. Namshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Nimemuona kwa hizi siku 21 na naamini ndani ya mwaka huu 2021 Mungu anaenda kutenda mambo ya ajabu sana.
Sasa nikamwambia Mungu, mbona tunaanza siku ya birthday yangu? Na despite of my body napenda sana kula. Ukiangalia naona mwembamba, lakini napenda sana kula. Sasa birthday yangu inakuwaje inakuja siku ambayo nitakuwa nimefunga and kuna invitation lazima zitakuwepo nyingi. Lakini namshukuru Mungu nikapata amani moyoni na kusikia sauti inaniambia hiyo ndio zawadi itakayonipa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nashukuru sana kwa kuwapa kibali cha kufanya maombi haya na nashukuru kwa kukutana na nyie wote. Asante.
Hakika shetani amepigwa, amethibitishwa katika haki, nimekuwa mbali na uovu.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya kila mtu kwenye familia kukata tamaa, like okay, tunamsubiri sasa Mungu aonyeshe muujiza wake. Ndio Yesu alinitokea mara tatu.
Wow.
In a vision.
Amen.
Yeye ndo aliniita, Ana Maria, ni wakati wa kusimama nikutetee.
Kweli mimi kwanza sijawahi kufunga siku 21 na kuomba. Yaani nikifunga siku nyingi sana ni wiki moja tu nilikuwa nimeacha, lakini namshangaa Mungu nimefikaje hizi siku 21. Na isitoshe katika hizi siku nimemwona Mungu sana na najiona kabisa kuna kitu ambacho nimeongeza ndani yangu.
Shukuru Mungu kwa siku hizi 21. Nilianza nikiwa so down, nilikuwa so depressed and nikawa na mpaka nikawa underweight, lakini kwa sasa hivi nime improve na mshukuru Mungu.
Nimekuwa mtu wa tofauti kabisa. Yaani kuna vitu vingi vimebadilika kwenye maisha yangu. Na namshukuru sana Mungu. Nimepata amani, amani ya moyo ndio kitu ambacho nilikuwa na struggle nacho sana. Yaani nilikuwa napitia maumivu makubwa sana.
Yaani moyo wangu umejaa sifa na shukrani kwake, kwa maana kila jambo Mungu analeta kwa wakati. Na Mungu alileta mfungo wa siku 21 kwa muda wake sahihi. Yaani ninamshukuru sana.